Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Elimu kwa mwanadamu ndiyo silaha imara, aliye moyo mgumu elimu kumfikia. Leo jambo la muhimu, tega sikio sikia, usawa wa kijinsia ni habari ya mjini. Wa kike kazi ni nyingi, wa kiume kazi chache. Kukosa masomo mengi, kulimbika kazi. Wazazi nao jamii, usawa uko wapi? Usawa wa kijinsia ni habari ya mjini.
Peleke atakusaidia maishani na maendeleo kuchangia. Majukumu tupunguzie kama kulea watoto, kuosha vyombo na kupika, kwani tuna haki ya kupumzika.
Vipaumbele msitunyime, kwani tunaweza: udereva, urais, udaktari na ualimu, urubani na ujeshi, nchi kuiongoza.
Ukeketaji ni hatari kwa maisha yetu wasichana, maradhi tunapata kupelekea hata kifo.
Wazazi, jamii ya taifa, tuwajibike kwa pamoja kutokomeza ukatili kwa mtoto wa kike. Malezi bora mwapatia na Mungu atawalipa.
Kwa hiyo ninaamini kabisa ya kwamba watoto wetu, lakini jamii imekwisha kutambua umuhimu wa mtoto wa kike na wamekwisha kutambua kwamba mila potofu zinapotosha na zinasababisha maendeleo kurudi nyuma. Zinasababisha maendeleo kurudi nyuma kwa sababu kama mwalimu alivyotangulia kusema na wengine wamesema kwamba tunaona kiongozi wetu mkuu wa nchi sasa hivi ni mwanamke na anafanya vizuri, lakini tungefikia mahali pa kusema kwamba sisi tumezoea kuongozwa na wanaume tu, tusingeweza kuona maendeleo haya yanayoendelea sasa, na mashule yanaendelea kujengwa na vituo vya afya vinaendelea kujengwa kwa ajili ya kuweza kuwawezesha Watanzania waweze kusonga mbele na kupata maendeleo. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu ambao wameandaa tamasha hili. Nimesikia watoto wetu wamezungumza hapa, wengine wameimba shairi wakionyesha umuhimu wa watoto wetu, hasa kwa watoto wa kike. Na tena wamesema tusibague watoto wetu, kwamba huyu mtoto basi tumsomeshe mtoto wa kiume tu. Tukifanya hivyo ni dhambi kubwa sana. Ni dhambi kubwa sana kwa sababu Mungu ametupa watoto wa kike na wa kiume kwa kusudi moja la kuleta maendeleo na sisi tuweze kuwatunza vizuri.
Usawa wa kijinsia katika elimu ni jambo la muhimu sana, na watoto wetu wameimba hapa shairi, wanasema usawa wa kijinsia ndio habari ya mjini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usawa wa kijinsia ndio habari ya mjini. Kwa hiyo wazazi, niwaombe sana, tusiwanyanyapae watoto wetu wa kike, bali tuwapeleke shule, tuwape huduma zote sawasawa.
Kwa majina naitwa Milly Great Ndosi, ni mwalimu shule ya msingi Morotonga, pia ni kocha. Kwa siku ya leo tuna furaha kwa pamoja, walimu, wanafunzi, kwa sababu shirika la Right to Play na St. Justin wametuletea bonanza. Bonanza hili leo linatusaidia kuelimisha juu ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike naye pia ni mtoto kama alivyo mtoto wa kiume. Hata rais wetu wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan naye pia ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake tunaweza, wanawake tunaweza, hata bila kuwezeshwa wenyewe tunaweza. Tunawaasa jamii waelimishe watoto wa kike, lakini pia waache kuwafanyia vitendo vya ukatili kama vile ukeketaji. Lakini pia kuna wazazi wengine wanawaficha watoto wa kike hawapeleki mashuleni. Tunawaasa jamii wawapeleke watoto wote mashuleni. Mtoto akiwa anaweza kusaidia kesho na kesho kutwa, huwezi jua. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa wanajamii wote, tuwasaidie watoto wote.
Sasa kulingana na ile hali halisi ya bonanza hili kutufikia sisi, tumeshukuru na kulipokea moja kwa moja na kuwapokea watu wa Right to Play na wageni waalikwa wote waliofika mahala hapa kwenye kongamano hili la moja kwa moja ili litakapompelekea mtoto katika mchezo hii. Na tunapinga ukeketaji na tunapinga ukatili wa kijinsia kwa mtoto katika jamii hii. Jamii hii iko sasa tayari kupokea swala zima la elimu kwa mtoto wa kike, maana mtoto wa kike ana kila sababu, ana umuhimu kuwa na elimu yake stahiki na ana kila sababu kuwa kiongozi wa kesho na kesho kutwa.
Kwa majina naitwa Lea Kimaro, ni mwezeshaji, nafanya kazi na shirika la Right to Play. Miongoni mwa shughuli tunazofanya katika maeneo yetu ya mradi ni pamoja na uhamasishaji wa jamii kuhusiana na masuala ya haki za watoto, usawa wa kijinsia, ulinzi wa watoto na kutoa fursa sawa kwa watoto wa kike na wa kiume kupata elimu, na hata wale wenye mahitaji maalum kwa maana ya walemavu wanastahili pia kupata haki ya elimu kama walivyo watoto wengine. Leo tuko shule ya msingi Morotonga tukifanya tamasha la michezo, na tamasha hili limelenga kabisa kuelimisha jamii na kuihamasisha kuhakikisha kwamba wanawafichua watoto wenye ulemavu wapate haki yao ya elimu, lakini pia na wale wa kike ambao wamefika umri wa kuanza shule hawajaandikishwa au waliandikishwa lakini wakaacha kwa sababu zozote zile, warudishe shuleni. Na kazi hiyo tunaifanya sisi Right to Play tukishirikiana na jamii, lakini pia tukiwa na mdau mwenza katika utekelezaji ambaye ni St. Justin Center. Kwa hiyo kama unavyoona kuna shughuli mbalimbali zinafanyika, kuna mpira wa miguu kwa watoto wa kike, kuna ngonjera, mashairi, maigizo na burudani tofauti tofauti, lakini yote haya yamelenga kwamba jamii ipate ujumbe.
Kwa majina naitwa Ignas Elias Kagoe, nafanya kazi na shirika la Right to Play. Leo tupo kata ya Morotonga ambapo tumekuwa tunafanya tamasha la michezo, ambapo tamasha letu la michezo limekuwa likihusisha kata mbili, kata ya Matale na kata ya Morotonga, ambapo kata ya Matale tumekuwa wapo wanafunzi wa shule ya msingi Matale na kata ya Morotonga tupo shule ya msingi Morotonga. Dhima na lengo la tamasha letu ni kuwaelimisha wazazi na jamii kwa ujumla juu ya umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike amekuwa akipata changamoto mbalimbali katika kupata haki yake ya msingi kabisa ya elimu, ambapo baadhi ya wazazi wamekuwa wakimkataza mtoto wa kike kujiunga shuleni. Sasa siku ya leo imekuwa ni siku mahususi kutoa elimu kwa watoto wenyewe ambao ni wanafunzi, lakini pia jamii kwa ujumla, ili waweze kutambua umuhimu wa kumleta mtoto wa kike shuleni na kupata elimu.